છે Mohammed Jaffer, Fumba પોર્ટના ચેરમેન, એ આપણા જમાતથી માણસોને વસ્તુ મોકલાવ્યા હતા રમઝાનનું ઇફતારનું, ને on behalf of Quwwatul Islamic Jamaat હું એને બહુ thanks કરું છું. ને વસ્તુ જેટલાને મળ્યા છે બધા એના ઉપર શુક્ર કર્યા છે ને એના ઉપર દુઆ બી આપ્યા છે. ને એના પછી એક શેખને બોલાવીશ, એને આવે ને દુઆ કરવા જાય, એના વાસ્તે દુઆ માગે ને એ પોતે thanks કરે જે લોકો વસ્તુ લીધા છે. Ndugu zangu, leo ni vita vya kwanza vya Kiislamu kwa tumeshinda katika vita vyetu vya kwanza vya Kiislamu, vinaitwa vita vya Badr, na sisi sote tunasherekea, Quwwatul Islamic Jamaat inasherekea kwa nguvu zote kwa kasida moto moto za kuwasifu muumini wetu hawa wote waliokuwa wamejitolea kwa ajili ya dini, wajukuu wa Mtume na familia ya Mtume Ahlul Bait. Sisi ndio wajibu wetu kuwasifu na kuchukua wasifu wao kupeleka katika dunia. Pia namshukuru mwenyekiti wa Fumba Port, ndugu yangu, kakaangu, mzee wangu, ndugu Mohammed Jaffer kwa msaada aliotoa kwa waumini wetu waliopo hapa Zanzibar kwa ajili ya mzigo wa iftar, na wao wanamshukuru sana, na ningemwomba ndugu yangu Sheikh Salum aje hapa na atoe baraka zake kwa ndugu Mohammed Jaffer kwa niaba ya Quwwatul Islamic Jamaat. Karibu bwana Sheikh Salum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema idkhali surur ala qalbi almu'min alibada, kuingiza furaha kwa ndugu yako muumini ni ibada, na jambo kubwa ambalo amelifanya Mr. Muhammad Jafar ni jambo la kupigwa mfano ulimwenguni, kwa sababu kuingiza furaha kwa mtu ambaye mwenye msongo wa mawazo ni jambo moja kubwa sana. Lakini kama sisi ni waumini ambao tumepokea sadaka hiyo, hatuna budi kunyoosha mikono yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi ametupa kikubwa na hatuwezi kumlipa. Lakini basi sisi kwa machache kabisa tunanyanyua mikono yetu kwa utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani kumwombea Mr. Muhammad Jafar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipe furaha familia yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amnusuru na kila mabalaa. Mwenyezi Mungu amsahilishie katika mambo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuendelezee, amdumishie sadaka yake hii na amwandikie katika yale mema yake insha Allah ambayo atakwenda kuyapata siku ya Kiyama. Haya ndiyo machache ambayo sisi waumini tuliopokea ile sadaka tunamwombea kaka yetu huyu, lakini insha Allah tunamwombea vile vile kama yapo mengine insha Allah, basi asichoke, kwa sababu sisi ndio ndugu zake, asichoke. Kama vile vile kutakuwa kuna ziarati, basi insha Allah atukumbuke na sisi insha Allah. Wanaktafi bihadha almiqdar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada.